Hiki ndio kinachoendelea nje ya uwanja wa Chamazi Complex Dar es Salaam, ambapo baadhi ya mashabiki wamezuiliwa kuingia uwanjani kutazama mchezo huo kwa kile kinachodai kwamba uwanja umejaa, huku kila mmoja ukimuuliza, kama unavyoona hapa, kila mmoja ana tiketi.
Nimeacha shughuli zangu, nimetoka kazini, nimekimbilia mechi. Wanaingiza watu wao, sisi hatuna nani. Mimi ni mwanachama, sio shabiki. Mimi ni mwanachama na nina kadi yangu. Nimetoka kazini, nimekimbilia huku. Nakuja nafungiwa geti. Otherwise ni kitu gani kama hicho kinatendeka? Kama uwanja ni mdogo, wangetupeleka huru. Hakuna sababu wao wanapokea kwenye simu za watu, wanapokea kwenye mitandao. Hawakujua idadi ya watu mpaka wanapokea hela za watu. Anatulipa nani hii hela sisi? Anatulipa nani muda wetu?
Tiketi VIP A 10,000. Tunakuja tunapigwa, tunavunjwa miguu, watoto wadogo kama hivi. Kwa hiyo inatakiwa wajipange sana, yani kwa sababu maisha magumu na sisi tumepigika, yani wanatufanyia kwa kweli sio ustaarabu, hatujapenda. Yani kutokana na mazingira hayo, naona kupogoma kidogo, njoo pogoma, inatosha hiyo.
Timu sasa hivi ina perform vizuri Yanga. Haiwezekani ije kuletwa katika uwanja mdogo kama huu wa Azam. Wangetuweka hata uwanja wa Uhuru pale kidogo tunge relax. Na kingine pia watu wengi sana wamekata tiketi na bado hawajaingia na walinzi wanawapiga. Kwa ajili gani? Uongozi huu mbovu, inabidi wajirekebishe siku nyingine.
Watu ni wengi hapa, utaratibu uko vipi?
Utaratibu bado ni mbovu sana. Ni mbovu, ni mbovu. Na utaratibu viongozi kama hawajafuatilia wanakosa mashabiki wao.
Shukrani.